Facebook yako na WhatsApp yako tumia kwa njia mzuri, fanya nayo biashara. Tafuta viatu iko Tanzania, tafuta viatu iko huko, uone huyu bibi yako kama ni mfupi kidogo, unamulia ile mrefu anakaa mrembo, na unatafutia ingine anahusia marafiki yake. Unajua hii vijana sasa hii ma-Gen Z hii watoto wetu hii wamepotea kabisa njia. Wanataka kutembea na gari kubwa, wanataka kuwa na simu kubwa, wanataka kwenda kwa baa kubwa, na hawana kitu, na wanatupigia kelele kwa Facebook. So kila mzazi ongelesha mtoto wako. Tuchukue jukumu kama wazazi, tuongeleshe watoto wetu na mupeleke watoto Sunday school. Hii Sunday school ni kitu ya maana sana, kwa sababu unapata mtu ya 20 anatusi mtu ya 60. Unafikiri utapata baraka hata kama wewe ni mjuaji kiasi gani? Hakuna baraka utapata. Kuwa tu muungwana hapo. Nilikuwa naona hata juzi ninapeana chakula, mwingine anatusiana hapo sijui. Sasa wewe, mimi nikipeana chakula nilikuja kukuomba kitu yote kwako? Si mimi mwenyewe nimeamua tu nikasema hii wacha ni mzuri. Kitu yote unaona ni mzuri fanya yako. Wachana na watu wengine. Unagusa watoto. Juzi nilikuwa na watoto 6,000 napatia vitabu ya shule nini nini. Mwingine anasema hapo, oh, sijui nini. Unajua ujinga iko hii Kenya ni mingi sana. Tuombee nchi yetu na tupate kwa tafadhali kwa level yetu tunaheshimiana na tukae kama Wakenya na tujenge nchi yetu na tuache ukabila. Hii kelele mingi mnaona iko hii hapa ni ukabila. Mtu yoyote anaongoza hii nchi. Mturkana akipewa uongozi nchi leo, let us support him. Tusupport sisi wote. Na tuseme ni Mkenya. Tuache kusema huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkalenjin, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkisii, sijui huyu ni nani. Hiyo ndio mambo imetupoteza. Na ndio mimi nataka niwaombe 2025 kila mtu afanye kazi yake. Kama wewe ni mzazi, ongelesha watoto wako. Kama wewe ni kijana, jipange na biashara na kazi nyingine yote. Hata uongee kwa Facebook hapo mpaka kesho. Sasa mimi nauliza nyinyi, mtu kama mimi Sudi mkarabati tu, mtu tu jua kali. Mungu alinijalia, mtu alikuwa manamba matatu amehangaika. Sasa hata ukinipigia kelele, unafikiri mimi nasikia? Mimi mwenyewe ni kichwa ngumu. Unahangaika tu hapo, unapiga kelele bure, unapigia mtu kelele. Mimi ni kama mawe ile ya mto ile. Hata naangalianga vitu, lakini tufanye yale mazuri ili tusonge mbele kama nchi.